Mungu awabariki sana kwa kutupokea vizuri.
Amen. Kutupokelera bwino.
Bila kumsahau baba yangu,
Ukutalaba batata banzi.
ninatoa shukurani kubwa
Ningishibo busanziko bukalamba.
kwa baba yangu Apotre K.
Kuli batata bandi ba apostle ke.
Ninampenda sana.
Nimbatemwa sana.
Ni baba mzuri.
Ni tata omusuma.
Anatulea katika hali ya kiroho.
Alatulela mumupashi.
Kama mnaniona nilivyo ni matunda yake.
Nga mwambone fyo ndi fisabo fyakwe.
Amen.
Amen.
Kwa Isa simbebi kama sheri wangu.
Pali ino nshita. Shile musenda ngo mutemwikwa wandi.
Ninambeba kama baba wa kiroho.
Nde musenda ngo mufyashi wa kumupashi.
Amen.
Amen.
Maana ni yeye aliyenifundisha maneno ya Mungu.
Pantu yawansambilishe ichebo cha kwa Lesa.
Na ni yeye baba wa kiroho aliyenibatiza na akanipa jina mpya ambao Reverend Gad alinijua kwa jina ya Fani, lakini baba amenipa jina mpya ya Mama Esther.
Na ni yeye no mufyashi wa kumupashi ewambatishe ampele na shina lipya. Ba Reverend Gad baishibishe na bafani. Nomba bali mpele shina lipya. Mama Esther.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuko bimajina bingine ifo kuchanger.
Warishi bakora bafi mashina fimbi. Chifula kuchingia.
Kuko mademo inaingiaka partir ya majina.
Kuri mipashi ingila mu mashina.
Balikupangaka kijina kya kambo yako.
Bali kupala kishina cha fikolwe.
Alafu mademo ya kwenu ikiona kile kijina inaanza kukubambia pale.
Nomba miela ya kwenu nga yamona lyari shina yaikata yakuikatila.
Ndio maana hata Yesu wakati alitumika na mitume aliwabadilisha majina.
Eyo nangu Yesu isitabo mbele na basambi ali bachinja mashina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jina langu sasa hivi Papa Gad tangu leo ni Mama Esther.
Ukutula lelo batata bagadi shina lya ndindi Mayo Esther.
Amen.
Amen.
Niko hapa kama Yohana Mbatizaji.
Ndipano nga Yohane Kabatisha na isa wamyenshila kunuma yanzi
Ninakia kutayarisha njia. Nyuma yangu kuna kuya mtu ambaye ana maneno kwa ajili yako.
kuleso muntu kweta mashiwi pali iwe.
Na mimi najua leo utabarikiwa, hautakuya hapa bure wala utapitisha muda bure.
Ningishwatela lole palwa tawaisefye tawapisha fye nshita
Kuna kitu ambao utabeba asubuhi ya leo kitakuwa msaada maisha yako yote.
kuli kintu ikyolesenda ilaba bwafuilisho babumi bobe bonse.
Ingekuwa mimi njoo kama nasema ameni ya nguvu.
Amen.
Basi bila kuponda muda, maana nina masaa kidogo tu au madakika.
Ukutalufye nshita nshikwete nshita itali
Niko na 25 minutes
ndina 25 minutes
ya kuongea kwa ajili ya neno la Mungu.
iya kwamba ula pari ashira kwa Lesa.
Tunaendelea katika ile verse ambayo tulisoma tangu mwanzo wa semina.
Twatwaririra neri nelilembo twatampile na liena
Kwa kuheshimu neno la Mungu tutasimama.
mukuchindika chebo cha kwa Lesa twalaimana
Na mtu mmoja tu atusomee
no muntu umo atubelengele.
Ezekiel 37 premier verset jusqu'à 9.
Ezekiel 37 premier verset jusqu'à 9 tunasoma katika Swahili kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah. Amina.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Yes. Hallelujah. Mifupa.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Yes. Ndio.
3. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Yes. Mwanadamu. Yeah.
Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Yes.
4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii,
Il me dit, prophétise sur ces ossements.
uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Alléluia.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. 6.
Sita.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Hallelujah. Yes. Yeah.
7.
Saba.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoambiwa.
Nikatoa unabii kama nilivyoambiwa.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa Ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Yes, un bruit. Tazama. Yeah. Hallelujah.
Witi ndani.
Wait.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Nikatazama. Yes. Hallelujah.
Neuf ndani nasema, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo,
Tabiri. Mwanadamu. Ainsi parle le Seigneur.
Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande pande zote za pepo ne, enyi pumzi, uwapumzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Yes.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haina kusema ile nguvu ulipewa njoo mutawale baba.
Taluka batoma kawapelwe pakuti utungulwe mulume umume kimutwe ngefyo Yesu mutwe wa kilonganino na tata ni mutwe kumwanakashi.
Baba ni kichwa, kama vile Yesu ni kichwa ya kanisa, baba naye ni kichwa kwa mwanamke. Ndiyo maana Eve akajivunia bumufupa wake, akashindwa kuwa obéissante kwa Adam, akaribisha vitu.
Eto Eva aiufwaele imifupa afilwa kubela kuri Adamu aona ule fintu.
Me Maria akautilize verset ambayo inasema femme soyez soumise.
Noma Maria abomfya verse iyalanda ati we mwanakashi ube wabela, umwanakashi wakubela, umwanakashi kubela.
Mwanamke ni mnyenyekevu, mwanamke ni mtiifu. Maria akawa mtiifu, akatii agizo la Mungu, akamzaa Masia ambaye alikia kuokoa tena ulimwengu.
Maria ali wabela amfwana na Lesa amusyala uwaishile pususha isonde.
Haleluya!
Amen.
Usiogope, maana kuna simba la kabila la Yuda ambaye atanguruma asubuhi ya leo.
Witina kurinkala moyo wakiyuda ale buluma kumacha obumi bobe bulafuma panshi bulalina pamulu.
Maisha yako itatoka chini na itapanda yulu. Bale balikuona leo, kesho batachanger langage, batasema huyu haina ye.
Abakumwana mailo mailo bakachinge mpisoso balalanda ati taliwo.
Haleluya!
Amen.
Ndiyo maana inatakiwa tafuta Mungu kwa bidii, ili maadui wako wabadilishe langage au yakuya hapa bure.
Ejo chifuile fwaya Lesa na maka yonse pakuti abalwani bobe bachinge nzimi tauishile fye pano.
Angalia, kuko batu beko na macheo ambayo ifanyi kazi ya Mungu.
Lesa kuli abantu abakwata fitenta tabale bamengitwa kwa Lesa.
Unaikaa tu mukanisa bakwite kijina fulani, lakini kile kijina hakina na kazi.
Waikala fya mukilonganino bakukuta chirishina chipakuti lelo chirishina techikwata nkito
Tutalipwaka mbele za Mungu kwa ile macheo unapenda na uyaifanyia kazi.
kwa Lesa nefyo fitenta uletemo taulebombela.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama ulifungwa, funguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila hewa nzito asubuhi ya leo ifungue maisha yako kwa jina la Yesu,
Imela yonse ikakule. Amen. Kulwa mushira kwa Yesu pakuti umfwe kebo panzo chipingo chalanda ichisumiro chilasa mukumfwa mukumfwa chaba cha kwa Lesa.
ili usikie neno. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na tunasikia neno la Mungu. Usirizike na unabii, wanaweza wakakutabiria maisha yako ikabakia ile ile.
Wewe sasa mukila mukulesema ngabala kusesemena ubumi bobe kuti yashala fyafine kuti wapola lelo washala fyafine.
Unaweza ukapona lakini ukabaki vile vile, lakini neno la Mungu inafungua.
Nomba chaba cha kwa Lesa kilokakula.
Neno la Mungu inafanya mtu kuwa huru.
Chebo cha kwa Lesa kilapanga muntu kukakulwa.
Haleluya!
Amen.
Mahali ulipo, kila mtu ana neema yake.
Apoli omuntu ozalina kusenamina kwakwe ukusenamina kwa kila muntu yali nobuya mukilonganino.
Neema ya kila mtu ni ya lazima ndani ya kanisa. Sema amen ya bien.
Amen.
Sema amen ya bien.
Amen.
Kila mtu ako na neema yake.
Omuntu ozalina kusenamina kwakwe ukusenamina kwa bukemba ili no mulimo mukilonganino.
Neema ya uimbaji inafaa ndani ya kanisa. Neema ya kukolopa inafaa ndani ya kanisa.
Ukukolopa ili no mulimo.
Kila mtu ni wa lazima, hakuna ule anashinda mwingine.
Omuntu wose wabuyo takuri uchililo munankwe.
Sie pote tuko na valeur kumacho ya Mungu, maana ni damu ya Yesu iliyetununua sote.
Fwe bonse tuli nobuyo kuchinso cha kwa Lesa pantu mulopa wa kwa Yesu ewa tushitile bonse.
Kumbe hivi uko hapa, uko wa lazima.
Kanshi fili pano uli wa mutengo uiponta uimona wabule chifwile Lesa ale kukindikisha.
Usijidharau, usijione wa bure. Bwana akiwa upande wako hata kuheshimisha. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kila mtu ana neema yake.
Omuntu ozalina kusenaminwa bomfya kusenaminwa kobe umulandu wabuyo bwa nkito kwa Lesa.
Tumikisha neema Mungu amekupa kwa ajili ya faida ya kazi ya Mungu. Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
Ningekuwa mie njo mama, kama nilipika bikelekele sana.
Nga yachibati nebo mayo nga nacheula sana tumpundu.
Unajua sie ba mama tunapasha kumtumikia Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa sababu agano la kale ilitukatala wakina mama.
Nawishiba fwe bana mayo tufuna tumubombele Lesa kumaka Yesu yonse, pantu icipangano cha kale yali tukana.
Agano la kale hatukuwa na permission ya kupanda kwenye madhabahu.
Icipangano cha kale tatwakwete nsambu ishakunina kuchipailo, twalelolesha kutali.
Tulikuwa naangalilia bababa mbali. Sheria ya Musa haikutusabia wa mama.
Icipope cha kwa Mose tayari tupende fwe bana mayo.
Biblia inasema Yesu aliambia wanafunzi, muikalishe batu, wakapata chakula.
Cipingo chalanda ati Yesu eba basambi bakukwata fyakulya.
Lakini sikia, bale batu walikula ile chakula balikonte banaume na bila kukonte ba mama na batoto.
Nomba umfwa, bali abantu balile filya fyakulya, balipenda fya baume ukutapenda abanakashi na bana.
Sheria ya Moizi ilitukatala, lakini Yesu Kristo ambao ni neema, alipokufa Golgotha akapanda kumsalaba, pazia ikapasuka, akasema yote imekwisha.
Amafunde ya kwa Mose yalitukana. Nomba Yesu Kristo uwo kusanaminwa isafwile anina kumusalaba, yapuka atati fyonse fyapwa.
Ni pale wewe mama, valeur yako ilionekana, tulinunuliwa kwa damu ya Yesu.
Eje wabona ine kumbali yobe kwalimoneka walikombolwa na mulopa wa kwa Yesu.
Ndio maana mama wote anabidi kutumikia Mungu kwa reconnaissance ya Kristo Yesu aliyoifanya msalaba.
Ejo mayonse kifwila bombele Lesa mukwishiba Yesu Kristo ifyo akitile kumusalaba.
Amen.
Amen.
Usikuwe mama kivuruga.
Wiba mayo kifulunganya
Kuko mama mwingine anakia mkanisa juu ya kuvuruga wengine.
kuri mayo mbinga esa mukilonganino mulandu wa kufulunganya bambi.
Wewe ukiingia mkorale, ile korale inakufa.
Wabanga wanyila mkwaya, ile kwaya yafwa.
Ukiingia mu intercession, ile intercession inakufa.
Nga wanyila mu intercession, intercession yafwa.
Simama wewe mama pamoja na Yesu, utaweza.
Imani na wana mayo impantu Yesu ulekosha ukusanamina kuri muri iwe, kusanaminwa iya kusanda chalo nokujilata kuri Yesu.
Maana neema iliyo ndani yako ni neema ya kuseduire dunia na kuileta kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Ndiyo neema ilikuwa ndani ya Maria ya kumzala Yesu.
Kusanamina kwari muri Maria ukumufyala Yesu.
Maria alikuwa mwanamke kama wewe.
Maria ali mwana kashinga webo,
Wakina Debora ni wamama kama wewe.
bana Debora bana kashinga webo, ba Esteri bana kashinga webo, bari manena pamoja na Lesa, bali bomba fyali umfwika.
Wakina Esteri ni wamama kama wewe. Walisimama pamoja na Mungu na historia zao zilisikilika. Interprete wangu leo niko haraka nishushe. Amen.
Amen,
Haleluya.
amen.
Kila mtu ana neema yake.
Umuntu wese ali nokusenamina kwakwe.
Mifupa mikavu ni ile magumu uko nayo.
Emifupa yauma mafya ukwete
Kuna mtu maisha yake iko najipoze makesio, anajiuliza nitatoka hapa je?
kuli omuntu bumi bwakwe alayipusha, alayipusha, ndefuma shani pano, nani alempususha?
Nani ataniokoa? Kama vile wakati wa zamani Shala alipoingia Yesu mugini, Biblia inaniambia watu walianza kula mavi ya njiwa, wakaanza kula na watoto.
Ngenge nshita ya kale inshita yaingile mu kyalo kipingo kya nyeba, abantu balalya amafi ya nkunda, balalya n'abana.
Mwanamke moya akamwona mfalme akasema, hivi mimi namuona mfalme, solution inapatikana.
Umwana kashiumo amona mfumu alanda fina mona mfumu amasuko yamoneka.
Chunga nikwambie bien-aimé, solution yako haina kwa mwanadamu.
Ufankwebe mtemwikwa amasuko yobe tayari ku muntu, umuntu ashala omuntu, ubwafirisho bobe uli kuli Yesu, kunuma ya kwa Yesu takuli ubwafirisho.
Mtu anabakia mtu. Msaada yako iko kwa Yesu. Nje ya Yesu hakuna msaada. Kama unategemeaka mzazi wako, Biblia anasema laaniwa anayetegemea mwanadamu.
Uleteketela mufyashi ali watipwa uleteketela muntu mukati kobe ulolesha mulu kukosha kwesu ni Yesu alande mulandu wa bumi bwesu elo tukoshe.
Regari yetu tuitazame mbingu, kuweza kwetu ni Yesu aseme juu ya maisha yetu, ndio tutaweza. Sema amen ya bien.
Amen.
Kama ungali naangalia patu, uko na esheki.
Nga ulolesha bantu uri wafilwa.
Mtu ni mtu, unaweza kumwendea kusaidia, kesho anakusengenya, anakupatia, kesho anakutukana.
Umuntu muntu kuti wamufukonka kwafwe mailo akwamba akupela mailo akutuka alishale yumfwila ninabona mupele kwabula nabo ngalifwa.
Eko najivunia nini? Si mimi njo nilimpatia, bila mimi angekufa. Kumbe usitegemee mwanadamu.
Witeketela muntu
Hata president de la République ana la réponse juu ya maisha yetu.
nangu president wa chalo takweta masuko umulandu wa mafya Yesu ubwafilisho bwesu ilefuma kumulu.
Msaada wetu inatoka mbinguni. Haleluya!
Amen.
Mifupa mikavu fufuka asubuhi ya leo.
Amafupa yauma kunuma chanyelelo chipingo chanjeba
Biblia inaniambia Mungu akampatia ruhusa Hezekia, akamwambia Ezekiel, tabiri juu ya mifupa.
Lesa amupele nsambu amweba Ezekiel sesema pa mafupa aya,
Akasema juu ya ile mifupa, Na mifupa ikapata uzima.
alanda pa mifupa Nayo mafupa yakwata mweo.
Kama unaangalia ile mifupa, ni batu walisha kufaka zamani, walikwisha kuwa décomposé, Lakini juu ya présence ya Mungu, mifupa yote ikarudiana, nyama zikaungana.
Nga walolesha ayo mafupa, bantu abafwila kale, bali nababola. Mulandu fye wa cinso ca kwa Lesa, amafupa yonse yabola mu ncende. Yonse fyaikatana.
Kama huyu ni Bijou alikufaka mu 92, huyu ni Furaha alikufaka mu 98, wote wanarudiana.
Nga ni Bijou afwile mu 92, uyu ni Gile afwile mu 92, Bonse babola pa ncende.
Ah, présence ya Mungu asubuhi ya leo, maisha yako itafufuka.
Icinso ca kwa Lesa Ubumi bobe bwalashukuka.
Présence ya Mungu asubuhi ya leo, kama ulianza kwenda chini, Mungu atakupandisha, Utaanza kwenda juu.
Cinso ca kwa Lesa kumakya, nga waleya panshi, Lesa alekuninika. Ulakala pa mulu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mu shina lya kwa Yesu Kristo.
Utaweza.
Ulakosha.
Pamoja na Yesu.
Pamo na Yesu.
Utaenda mbele.
Uleya kuntanshi.
Pamoja na Yesu.
Pamo na Yesu.
Tout est possible.
Fyonse fyakoshikika.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikate tamaa.
Wiputula kiteketelo.
Usikate tamaa.
Wiputula kiteketelo.
Kwa sababu Mungu yupo.
Pantu Lesa kwali.
Mungu yupo.
Lesa kwali.
Haleluya.
Amen.
Ule Biblia inaniambia, ule mwanamke
Cipingo canjeba, ulya mwanakashi
alifanya miaka 12.
Alipanga myaka 12.
Anateswaka tu.
Alecula fye.
Hana na msaada.
Takwete ubwafwilisho.
Damu inamtokaka tu.
Umulopa ulafuma fye.
Akakuwa isolé.
Bamubika kumbali.
Unajua kazi ya dunia, ukifanya vizuri, watakupigia mikono.
Nawishiba incito ya calo, nga wapanga fisuma, Balekutasha.
Na bale bale batu, ukifanya vibaya, batashanja tena langage, Batakusomea.
Na balya bene bamo, nga wapanga fibi, balekinja peka nsoso. Balekuwela.
Kumbe hakuna kizuri kwa mtu.
Kanshi takuli ikisuma ku muntu.
Vizuri vyote vinatoka kwa Mungu.
Ifisuma fyonse Fyafuma kuli Lesa.
Haleluya.
Amen.
Shetani hatapaki mtu.
Satana tatasha umuntu.
Hata unavala vya bien, shetani hatakutapa.
Nangu wafwala shani, Satana takulumbe.
Ye kazi yake ni kudécourager tu.
Incito yakwe Kukunasha.
Amen.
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 Sema pamoja na Mungu nitaweza.
Pamoja na Mungu nitaweza.
Pamoja na Mungu nitaenda mbele.
Pamoja na Mungu nitaenda mbele.
Ule mwanamke alikata tamaa.
Ulya mwanakashi takwete kiteketelo.
Familia yake ilimtupa.
Iki balimuposa.
Unaweza kuwa hata mufamilia ya batajiri, lakini basikuangalie, basikusaidie.
Nangu mu lupwa kuti waba mu lupwa lwa basambashi, lelo tabalekulolesha, Tabalekwafwa.
Juu mtu akusaidie, il fallait Mungu amuguse.
Pakuti bakwafwe, Kano Lesa amwikata Elo akwafwa.
akusaidie. Amen.
Amen.
Aonaka mtoto wa président, naye anateseka.
Tawamona pa mwana wa kwa président, Nankwe alecula.
Kumbe Mungu, juu ukuwe bien, il fallait Mungu akukumbuke.
Pakuti ube bwino, Kifwile Lesa akwibushe.
Amen.
Amen.
Ule mama akakuwa désespéré, Hakukuwa na matumaini, Lakini aliposikia habari ya Yesu, Yesu eko anapita, akasema nikibakia huku, maisha yangu itabakia hivi hivi.
Ulya mayo aputula kiteketelo. Takwete kiteketelo. Inshita aumfwile ilyashi lya kwa Yesu, Yesu alepita, alati nga nashala kuno, ubumi bwandi Buleshala fino fine.
Akatoka kule alikuwa isolé, akaenda kwa Yesu, akamgusa Yesu kupindo ya vazi.
Afuma kulya ali, aya kuli Yesu, amwikata Yesu Ku nsalu yakwe.
Biblia inasema alijiambia mumoyo wake, nikigusa tu pindo ya vazi, nitapona.
Cipingo calanda, aingila mupashi wakwe, ati nga naikata fye nsalu yakwe, Ndepusuka.
Haleluya.
Amen.
Décision ile uko nakia na mukanisa, njo réponse ya maisha yako.
Decision uleisa nayo mu cilonganino, E masuko ya bumi bobe.
Kuko munakuya mwingine, anakuya tu kuambria bengine.
Umbi aleisa, Aisa cilinganya bambi.
Ndio maana unasikia Yesu aliuliza, qui m'a touché?
Eco waumfwa Yesu aipusha, Nani wanjikata?
Nani ananigusa?
Nani anjikata?
Watu walikuwa wa mingi, walikuwa namgusa Yesu, Lakini ule mwanamke alimgusa tofauti.
Abantu bali abafula, uwamwikata Yesu. Lelo ulya mwanakashi Alimwikata fyapusana.
Oh, haleluya.
Amen.
Acha nikwambie, vile uko pale, kuya tofauti na mwingine.
Leka nkwebe, ifyo uli apo, Ube wapusana na bambi.
Kila mtu ako na kila anajivunia.
Umuntu onse ali ne kyo ayumfwila.
Kuko mwingine anajivunia kairizi, aisha kaweka mkiuno, asema njo protection.
Umbi alayumfwila imiti, nakaka mu musana, Ati e ca kunsunga.
Lakini nikwambie, siku moya ile irizi yako itaoza, utatosha harufu ya kuoza.
Leka nkwebe, ubushiku bumo, ilya nkamba yobe ilenaka, Ile ulakwata.
Protection ya kweli ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Protection ya cine Yesu Kristo Uwa ku Nazareti.
Haleluya.
Amen.
Juu muweze kukanisa, regard yenu mutazame msalaba.
Pakuti ukoshe mu cilonganino, Lolesheni umusalaba.
Bile habiendeke pamoja na Yesu bitaendeka.
Ifitaleya pamo na Yesu Fileendeka.
Maana hii hatua ambayo munaenda, bado hamuyafika, mutapanda tena zaidi.
Pantu uko uleya, tamulafika, Mulenina peka.
Yesu atamitosha hapa na kumipandisha pale.
Lesa Yesu alimifumya pano, Alemininika peka.
Musishie mwa hii jengo, Balcon ya trois niveaux inamichunga.
Mwishila pano. Mulekula trois niveaux Ilemilolela.
Kasenga.
Kasenga.
Balozi.
Abaloshi.
Acha nimeambie.
Lekeni myebe.
Balozi.
Abaloshi.
Mupende.
Mutemwe. Na mutemwe.
Usipopenda huyu mtumishi wa Mungu atapanda pamoja na Mungu.
Uyo mubomfi wa kwa Lesa alenina pamo na Lesa.
Haleluya!
Amen.
Kama uko mlozi utaloka mtoto yako, lakini kazi ya Mungu hautailoka, maana mwenye kazi yake utakutana naye.
Ngoli muloshi, ulelo wa mwana obe. Lelo nkito ya kwa Lesa tetulowe. Palya pali nkito yakwe tulekomana nankwe.
Oh, Pastor Gad, ninaona viwango vingine hapo, mtaenda juu sana.
Pastor Gad, namona intampulo shimbi uleya peka kumulu.
Haleluya!
Amen.
Muko na baba mzuri, baba ambaye anachunga Mungu.
Muli na tata musuma uwaishiba kusunga Lesa.
Msimuache, mushike, mumukamate vizuri, maana namikalishia Mungu.
Mwimuleka, mumwikate bwino, ngame mikalika Lesa.
Kama muko napendeza, ni Mungu leko na chunga.
Nga mulebo moneka bwino, ni Lesa walesunga.
Amen.
Amen.
Ndio maana pana kuamviaka makanisa ya wenyewe.
Eiko tali kukumbwa ifilonganino fya bene.
Kila batu na neema yabo, kila batu na magano yabo.
Abantu bonse bali no kusenamina kwabo. Abantu bonse bali no fipangano fyabo.
Neema ya Musa, neema ya Musa haikuwa neema ya Elise.
Ifipangano fya Musa tayali ya kwa Elisha.
Neema ya Elise haikuwa neema ya Yoshua.
Iya kwa Elisha tayali ya kwa Yoshua.
Haleluya.
Amen.
Musa jua pasule mer Rouge alitumia gongo.
Mose pakusula pulame alibomfya kimuti.
Mungu akamwambia uko na nini?
Lesa atulileshi ati na nkonto.
Akasema niko na gongo. Akaitupa, maji kaachana.
Aposa, amenshi yalepuka.
Lakini Yoshua alikuya, hakubeba gongo ya Moise, alibeba arche na makuhani bakatembea, bahari kapasuka.
Nomba Yoshua eisa aishile, alisenda kimuti ya Mose, alisenda isanduku. Baenda, nika yalepuka.
Eliya alikuya, hakubeba sanduku ya agano, alibeba koti.
Isa aishile, tasendele sanduku, alisenda koti.
Ile koti alipika, maji ikachana.
Ili koti aliuma panshi na menshi yalekana.
Ah, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nasikia sasa uwepo wa Mungu, nasikia presence ya Mungu.
Naumfwa ikinso cha kwa Lesa. Naumfwa ikinso cha kwa Lesa.
Lakini ye moyo wakati alifika, ya.
Nomba umwine saishile. Ah la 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 la.
Hey!
Eh.
Chila bwana kinda panda nshila, anapasulaka njia pale hapana njia.
Ah. Panda nshila. Alalepula nshila. Apatabe nshila.
Ya hosana.
Ah. Oh sana.
Wakati Yesu alikuya, akubeba gongo, akubeba akubeba koti.
Isa Yesu aishile, tasendele kimuti, tasendele sanduku, tasendele koti.
Biblia inasema kila goti itakunjwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Kipingo chalanda ati amakufi yonse yalefukama no lulimi lonse lulelanda ati Yesu ni Mfumu no Mupusushi uwa bumi bwesu.
Ah, Yesu maisha alimuona akasema, huyu haina Musa, huyu ana Josue, huyu ana Elia, huyu ni muumbaji wangu.
Yesu oisa mumwene alanda ati uyu tali Mose, uyu tali Yoshua, uyu tali Eliya, uyu ni kabumba.
Akatembea, akatembea, akatembea juu ya maji.
Aenda, aenda, aenda pamulu ya menshi.
Yesu alitembea.
Alienda.
Haleluya!
Amen.
Neema iko ndani ya Pastor Gad ni tofauti na Marcelo.
Ukusenamina kuli mu Pastor Gad naipusana na Marcelo.
Marcelo alikutana na Mungu mulwake, na yeye alikutana na Mungu mulwake.
Marcelo alikumana Lesa mufyakwe, nankwe alikumana Lesa mufyakwe.
Kumbe we mtoto wa hapa hautatubebea magano ya Marcelo, uilete hapa.
Kanshi we mwana wa pano tawatuletela fipangano fya kwa Marcelo ukuvileta pano.
Hatuitaki.
Tatulefwaya.
Tunahitaji magano ya mji wa makimbilio.
Tulefwaya ifipangano ifya muji wa makimbilio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu usimchange wala usimuige.
Lesa wimusansha nangu wimukopa.
Tumika na Mungu sawa na ufunuo aliouleta kwako, ndio utaweza.
Bomba na Lesa ukukonkana no busokololo elo ulekosha.
Kuko mtu eko anatokea tu anajipatia jina ambaye mustahili.
Kuli umuntu uleisa fye aipele shina itamulingile.
Haleluya!
Amen.
Neema zinaachana.
Eyo kusenamina kwapusana.
Mwimbaji anaimba, hatufanani, hatutafanana, kuna neema inanibeba mimi, hatufanani.
Kemba aimba,
Yesu,
Yesu.
Hatulingani, hatutafanana, kuna neema inanibeba mimi, hatufanani. Mama Esther ni Mama Esther, Mama Furaha ni Mama Furaha, Apôtre K ana magano yake, Pastor Gad ana magano yake.
Bama Esther ni Mama Esther. Mama Furaha ni Mama Furaha. Apôtre K ali na busokololo bwakwe. Pastor Gad ali na fipangano fyakwe.
Kwa hiyo Mungu kama alikuleta hapa sio bure.
Lesa nga akituleta pano tali bule.
Tumikia magano ya baba yako, utakuwa na réussite.
Bombela fipangano fya kwa wiso, ulekosha.
Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu niko natumika naye hapa ni Mungu wa makimbilio, ni Mungu wa Reverend Gad ndio niko natumika naye.
Uyu Lesa ndebomba nankwe pano ni Lesa wa makimbilio. Ni Lesa wa Reverend Gad. Eyo ndebomba nankwe.
Nikibeba huyu Mungu, nabeba na Mungu wa Shekina, ndio nitaweza.
Nga nasenda uyu Lesa, nasenda Lesa wa Shekina, elo ndekosha.
Haleluya.
Amen.
We mtoto wa makimbilio, usige 30e.
We mwana wa makimbilio, Wikopa 30e.
Amufanani.
Tamupalene. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesikia hapa toka siku ya kwanza nilipoingia.
Naumfwa pano Ukutula bushiku bwa kubalilapo.
Hosana. Nilisikia Mungu yuko hapa.
Naliumfwa Lesa ali pano.
Sio kuwa na jengo kubwa, sio kuwa na Mungu.
Tali chikulu Ate kuba na Lesa.
Unaweza kuwa mu balcon.
Kuti mwaba mu balcon.
Na Mungu anako.
Lelo Lesa talimo.
Haleluya.
Amen.
Na mukawa mu bâche.
Mwikale mu tenti.
Munachunga maagano.
Mwasunga ifipangano.
Na Mungu anafanya kwa ajili yenu.
Na Lesa alebomba. Mulandu wenu.
Kasenga anapata deliverance.
Kasenga yakakulwa.
Munastukiaka nini?
Ninshi uletina?
Munastukiaka nini?
Finshi mutulumuka?
Ndio maana kama uko mtoto wa hapa, bakia hapa.
Eco nga uli mwana wa pano, Shala apa.
Ukienda kwengine, muujiza wako hautauona.
Nga waya kumbi, Icipapwa tawakimone.
Muujiza wako uko hapa.
Ifisungusho fyobe fili pano.
Il s'agit ya kumsikia kiongozi aliyemipatia.
Kifwile ukumumfwa katungulula.
Musikuwe kama watoto ya Israeli.
Wiba nga bana ba Israeli.
Mungu anabapatia mtu wa kubatosha mutumwa.
Lesa abapela umuntu wa kubafumya mu busha.
Banaanza kumurmurer.
Batampa kuamba.
Mtoto wote anasemaka vibaya juu ya kiongozi wake ni laana.
Umuntu onse ulanda mulandu wa ntungulushi yakwe Yaba litipo.
Haleluya.
Amen.
Mwe bote hapa muko.
Mwe bonse pano muli.
Hata uko na miaka ya mingi kumupita.
Nangu uli ne myaka ingi kumuchila.
Hata uko na pesa kumupita.
Nangu uli ne ndalama kumuchila.
Hata uko na magari, manyumba.
Nangu uli ne myotoka, mayanda.
Na miaka kumupita.
Ifya kumuchila.
Lakini hauna na Mungu.
Lelo taukwete Lesa.
Mungu ni mmoja tu.
Lesa umo fye.
Wa mtumishi wake Gad.
Wa mubomfi wakwe Gad.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kama uko na watumishi, wale wanajitapaka Mungu wangu, Mungu wangu.
Nga uli na babomfi, Abalaitasha ati Lesa wandi, Lesa wandi.
Tenga aye.
Kubatamfya.
Nani ako na Mungu?
Nani ukwete Lesa?
Mpaka Apôtre Gad.
Kano Apôtre Gad.
Kama unataka kuomba, sema Mungu wa Apôtre Gad.
Nga ulefwaya ukupepa, Lesa wakwa Apôtre Gad.
Utaona Mungu anatokea.
Lesa amoneka.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine yuko hapa.
Umbi ali pano.
Eko nafuata Mungu wa kwa Afrique du Sud.
Alekonka Lesa wa Afrique du Sud.
Eko nafuata Mungu wa Marcelo.
Alekonka Lesa wa kwa Marcelo.
Ukishindwa kutumikia maagano ya makimbilio, mu liste ya makimbilio hauna.
Nga wafilwa kubombela ifipangano fya makimbilio, Taulimo mu makimbilio.
Haleluya.
Amen.
Hapana, Mungu wangu.
Lesa wandi.
Mungu wangu.
Lesa wandi.
Hauna na Mungu.
Taukwete Lesa.
Jisoumettre ku migulu ya huyu baba.
Ikila ku molu yakwe.
Ingawaje hali yoyote aliyo nayo.
Nangu fyonse ifyo akwete.
Ni Mungu amemleta kuwa msaada wa maisha yako.
Ni Lesa amupela ukuba ubumi.
Ile mifupa mikavu ni magumu uko nayo.
Yalya mafupa yauma. Mafya ukwete.
Kupitia Mungu wa ubaba, utatoka mwile shida.
Ukupitila Lesa wa Ulefuma muli ayo mafya.
Utatoka mwile kizazi ya laana.
Ulefuma muli ayo mafya.
Utatoka mwile magumu.
Ulefuma mu mafya.
Utatoka mu buchawi.
Ulefuma mu buloshi.
Haleluya.
Amen.
Baba wa kiroho eko na valeur kushinda hata baba yako aliyekuzaa.
Lesa wa kumupashi Tata wa kumupashi ali na maka ukuchila wa kufyala.
Nani ananibisha?
Nani watalika?
Nani ananibisha?
Nani watalika?
Kuko bingine we baba yako atashindwa kukudélivrer.
Kuli fimbi bawiso Balefilwa kukukakula.
Balikufunga miaka.
Balikukaka imyaka.
Baba yako hana na mafuta ya vile.
Bawiso Tabakwete amaka.
Pastori wako eko na mafuta.
Lelo pastor wobe E ukwete amafuta.
Akisema tu, maisha yako inakuwa libéré.
Ngalanda fye, ubumi bobe Uyakakula.
Akisema, unafunguliwa.
Ngalanda, Wakakulwa.
Akisema, laana ya kizazi inakuachia.
Ngalanda, itipo Yakuleka.
Sema Mungu wa Pasteur Gad,
Mungu wa Pasteur Gad, Unisaidie.
unisaidie. Bazee munisikie.
Mwe bakalamba ngumfweni.
Hivi muko hapa, hata uko mzee unampita miaka, hauna na Mungu, Mungu wake ndiyo Mungu wako.
Ifi muli apa, nangu uli mukalamba taukwete Lesa. Lesa wakwe E Lesa obe.
Mungu anamwambia Musa, Yoshua,
Lesa amweba Yoshua,
mtumishi wangu Musa amekufa.
umubomfi wandi Mose Afwa.
Sasa ni wewe, simama.
Nomba ni webo, imana.
Ukipenda uinuliwe, inua kwanza baba yako.
Nga ulefwaya ukwima, Imya mbele bawiso.
Njo na wewe utainuliwa.
Elo nobe uleima.
Ukianzana naye vita,
Nga watampa ubulwi, Tawakakosha ubomfi.
Mtumishi wa Mungu hata siku moja.
Nangu ubushiku bumo.
Juu eko na mafuta yenye iko yulu yako.
Pantu nakwata mafuta ayali pamulu yobe.
Ah, sema amen ya bien.
Amen.
Pika vikelekele. Haleluya.
Amen.
Nataka kumaliza.
Nalapwisha.
Nataka kumaliza.
Nalapwisha.
Mifupa mikavu ni magumu.
Amafupa yauma. Mafya.
Unajiuliza, mwi kizazi nitatoka je bila msaada wa Mungu?
Uleipusha. Muli mfyalwa ndefyalamo shani ukwabula ubwafwilisho bwa kwa Lesa tawakoshe.
Hautaweza. Ule mwanamke akamwona mfalme akasema, Baba unisaidie.
Ulya mwanakashi amona mfumu. Ati tata usaungafwe.
Sikia jibu ya mfalme.
Umfwa amasuko ya mfumu.
Akasema, wewe mwanamke uko na problem na mie, Mungu asipokusaidia nani atakusaidia?
Ati we mwanakashi uli na mafya na nebo. Lesa nga takwafwile, nani alakwafwa?
Ule wote anaangalia kamutu eko na échec total.
Umuntu onse alolesha abantu ali wafilwa.
Mais regard yako angalia msalaba.
Lelo ukumona kobe lolesha ku musalaba.
Musa anaambia watoto wa Israeli, mutazame nyoka ya shaba pale njoko buzima.
Lesa aeba abana ba Israeli, lolesheni insoka ya mukuba eleta ubumi.
Amen.
Amen.
Regard yako mwangalie Yesu.
Ukulolesha kobe lolesha Yesu.
Asubuhi ya leo ninakuhakikishia Yesu yuko hapa, anakuya kukuvisite na hataishia tu kuvisitation, atafanya demeure yake pa maisha yako.
Amacha ya lelo nakushininkisha Lesa Yesu ali pano aisa kutandalila taishile mukutandalila aleikala mu bumi bobe.
Vyote vilifungwa vitafunguliwa, vyote viliharibika vitapata buzima.
Fyonse fyakakilwe filekakulwa, fyonse fyaonaike fyonse fileundapwa.
Nampenda Yesu, nampenda Yesu, mwanaume wa Galilaya.
Namutemwa Yesu. Namutemwa Yesu. Mwaume wa Galilaya.
Nikwambia chiffre 3, chiffre résurrection.
Nakwata chiffre 3 yakushukuka.
Siku ya kwanza anazikwa, ya pili anazikwa, siku ya tatu bulongo bukasema tuisamezaka ba mingi, me huyu tunashinda kumsupporter.
Ubushiku bwa kubalilapo ashikwa, ya bubili alishikwa, uya butatu ulo balyalanda ati uyu muntu uyu twafilwa.
Ya. Hey! Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bulongo bukasema mame nilimumeza, wengine niliwakula, lakini huyu haina kuwa bulongo.
Iloba lyalanda emaume twalimumina, bambi nalibalya, nomba uyu iloba lyaluka, umwaume ashukuka isa ashukwike aenda nga wakimfya.
Bulongo bukamutapika, mwanaume akafufuka, na alipofufuka akatembea kama mshindi. Haleluya!
Amen.
Akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Alanda napelwa maka kumulu na pesonde.
Kumbe hakuna mamlaka zaidi ya Yesu, hakuna pouvoir zaidi ya Yesu.
Takuli amaka kuchila Yesu. Takuli amaka ya kuchila Yesu.
Number one, c'est Jésus-Christ de Nazareth.
Uwa kubalilapo ni Yesu Kristo wa ku Nazareti.
Bukwele bukukishindwa, kama bukwele bwako bunakuwa nguvu, usiende kuba marabu.
Ikyupa nga chafya, ikyupa nga chashupa, uya kung'anga.
Bafumu ni babongo.
Aba bang'anga babufi.
Kama uko hapa mfumu nisikie, mfumu ni wa bongo.
Umfwa ng'anga wabufi kuti akweba ati ndekusambaisha, we mwine alelala pa karton ala kusambaisha shani?
Anaweza kukwambia takutajirisha, mewe mwenyewe eko nalala kusa, atakutajirisha nini? Mwanaume ni moyo tu, mwenye alizaliwa na kanzu yake.
Umwaume umo fye uwafyelwe nenkansu yakwe, ilya nkansu ukutamba bwaike nefyakulile alekula na yena ni ulya fye ewakosha Yesu wa ku Nazareti.
Ile kanzu kuanzia butoto mpaka vile alikomea, eko nakomea na kanzu yake. Ni ule tu John mérite. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti akutane na maisha yako, afungule maisha yako.
Yesu wa ku Nazareti ngaikate ubumi bobe, akakula ubumi bobe.
Kama balikula piaka bakambo yako kusema utazalaka, nakwambia asubuhi ya leo kukola na panaka watoto akupatie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nga balikulapila kuli bankambo yobe ati wakafyale, nakweba machelelo Lesa alepala abana akupele mwishina lya kwa Yesu, mwishina lya kwa Yesu.
Finance yako bali bloquer finance yako kusema utapataka finance.
Iya mpiya shobe balikaka mpiya ati wakakate ndalama.
Asubuhi ya leo, troisième jour, chiffre 3, chiffre résurrection, vyote vilikufa maisha yako vifufuke, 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 vifufuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amacha ya lelo ubushiku bwa butatu, chiffre 3 yaba kushukuka, fyonse fyakakilwe fyonse vishukuke, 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 vishukuke mwishina lya kwa Yesu, mwishina lya kwa Yesu, mwishina lya kwa Yesu.
Haleluya!
Amen.
Où Huduma yako ilikufa, Leo iko nafufuka Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Incito yobe yalifwa. Lelo ili no kushukuka. Mwishina lya kwa Yesu. Mwishina lya kwa Yesu. Mwishina lya kwa Yesu.
Mariage yako ilikufa, Leo, sio kesho, Leo ipokee uzima, Ipokee uzima.
Icupo cobe califwa. Lelo. Tali mailo. Lelo. Pokelela bumi. Ipokelela bumi.
Magonjwa ile walitupa mjamaa yako, Wewe basikuone, Ninakufisha mu damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Amalwele ayo baposele mu lupwa lobe. Mulandu ikumona. Nakufisa mu mulopa wa Yesu. Mwishina lya kwa Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Na kuachia agizo moja tu, Heshimu Mungu wa Apôtre Gad,
Nakushile milayi imo. Cindika Lesa wa kwa Apôtre Gad.
Njo utaweza.
Elo ulekosha.
Na kama utaheshimu huyu Mungu,
Nga ule mukindika uyu Lesa,
utalalamika miaka, Oh, Hatuoni Mungu.
ulepunda myaka. Oh, tatulemona Lesa.
Problème haina ya mtumishi wa Mungu, Problème ni yako.
Amafya tali mubomfi wa Lesa. Amafya ni webo.
Hautembei sawa na maagizo ya Mungu.
Taulenda konkana ne milayi.
Kanisa kuweza ni kutembea sawa na mpango wa Yesu.
Nomba kukosha. Kuenda. Kukonkana na bufwayo bwa kwa Lesa.
Mungu akisema A, uende mu A.
Lesa ngalanda A, Kabuye mu A.
Akisema B, uende ku B.
Ngalanda B, Kabuye ku B.
Usimtangulie wala usibakie nyuma, Uende pamoja na Mungu.
Wimutangilila. Nangu ushala kunuma. Enda nankwe.
Ah, namitangazia kuweza au nom de Jésus.
Amen.
Natangaza kuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu Apôtre Gad akupatie bila ukupataka maisha yako katika jina la Yesu.
Lesa wa Apôtre Gad akupele fyo tawakwete Mwishina lya kwa Yesu.
Nimemaliza.
Napwisha.